Ya mama, madamu wewe ni mwanadamu, ni msibiwa, yani wafikwa, hata uwe nani ukajifanya pengine wewe hufikwi na jambo lolote, wewe si Mungu, wadanganya viumbe vya Mungu, kisha wewe wamteza Mungu shere. Katika hii dunia kuna mambo mtu aweza zuia na kuna mambo hata ukawa mjuzi kuyazuia ni ngumu. Seme ukiwa mwogeleaji hodari ukasema wewe bahari waiweza, lakini ukaja ukafa kwenye bahari, watu watasema bahari haina nani, haina mwenyewe. Usijiamini sana katika jambo lolote lile kwa wewe ni mwenyewe. Leo hii afya unayo, leo hii kutafuta waweza, leo hii kujitatua katika yale ambayo ni ndia kuu. Waweza tumia muda mwingi sana kutafuta au miaka kutengeza jambo lililoharibika. Hakuna asiyejua kuwagonjwa kuingia dakika kutoka makadirio. Tatakuwa muda mrefu we kupoa baada ushasibiwa. Na mara nyingi sana mimi hutumia neno hili kusibiwa, yaani ushaingia kwenye mtego, kutoka ni ngumu sana, mpaka kupite nini? Kupite uwezo fulani, nguvu fulani, au juhudi, bidii fulani, ndio wewe utoke. Sasa vipenzi vyangu, bila kupoteza wakati, kuja kwangu kwa njia hii ya moja kwa moja ni kutokana na kuwa nyinyi mwajua mara nyingi sana mwaniangalia kwenye TikTok, kiboti kunivusha kilichojiumba chenyewe kikajitengeza chenyewe. Hapa sasa yule mwenye kujadiliana naye akasema, wasikia upumbavu huo? Tangu lini mti utajikata wenyewe? Tangu lini kiboti kitajichonga chenyewe? Tangu lini kiboti kikajiendesha chenyewe hadi kikamleta mahali mpaka akafikia hapa kwenye mjadala wetu? Huyu mtu ni mrongo, haiwezi kiboti kujitengeza chenyewe. Yule bwana akaruka akasema, sasa hapa ndio uwazi ulipo kuonekaniwa mkweli na mrongo. Wewe usema ulimwengu umejiumba, umejitengeza wenyewe, kila kitu kimejitengeza chenyewe. Mbona sasa nakwambia kama ule mti ulijikata wenyewe, ukajitengeza kiboti wenyewe na ukanivusha wenyewe, mbona wasema kwa hivyo ulimwengu hauwezi jitengeza wenyewe? Hakuna kitu chaweza kujitengeza chenyewe, kila kitu ya mama. Madamu wewe ni mwanadamu, ni msibiwa, yani wafikwa, hata uwe nani ukajifanya pengine wewe hufikwi na jambo lolote, wewe si Mungu, wadanganya viumbe vya Mungu, kisha wewe wamteza Mungu shere. Katika hii dunia kuna mambo mtu aweza zuia na kuna mambo hata ukawa mjuzi kuyazuia ni ngumu. Seme ukiwa mwogeleaji hodari ukasema wewe bahari waiweza, lakini ukaja ukafa kwenye bahari, watu watasema bahari haina nani, haina mwenyewe. Usijiamini sana katika jambo lolote lile kwa wewe ni mwenyewe. Leo hii afya unayo, leo hii kutafuta waweza, leo hii kujitatua katika yale ambayo ni ndia kuu. Waweza tumia muda mwingi sana kutafuta au miaka kutengeza jambo lililoharibika. Hakuna asiyejua kuwagonjwa kuingia dakika kutoka makadirio. Tatakuwa muda mrefu we kupoa baada ushasibiwa. Na mara nyingi sana mimi hutumia neno hili kusibiwa, yaani ushaingia kwenye mtego, kutoka ni ngumu sana, mpaka kupite nini? Kupite uwezo fulani, nguvu fulani, au juhudi, bidii fulani, ndio wewe utoke. Sasa vipenzi vyangu, bila kupoteza wakati, kuja kwangu kwa njia hii ya moja kwa moja ni kutokana na kuwa nyinyi mwajua mara nyingi sana mwaniangalia kwenye TikTok, kiboti kunivusha Kilichojiumba chenyewe kikajitengeza chenyewe. Hapa sasa yule mwenye kujadiliana naye akasema, wasikia upumbavu huo? Tangu lini mti utajikata wenyewe? Tangu lini kiboti kitajichonga chenyewe? Tangu lini kiboti kikajiendesha chenyewe hadi kikamleta mahali mpaka akafikia hapa kwenye mjadala wetu? Huyu mtu ni mrongo, haiwezi kiboti kujitengeza chenyewe. Yule bwana akaruka akasema, sasa hapa ndio uwazi ulipo kuonekaniwa mkweli na mrongo. Wewe usema ulimwengu umejiumba, umejitengeza wenyewe, kila kitu kimejitengeza chenyewe. Mbona sasa nakwambia kama ule mti ulijikata wenyewe, ukajitengeza kiboti wenyewe na ukanivusha wenyewe, mbona wasema kwa hivyo ulimwengu hauwezi jitengeza wenyewe? Hakuna kitu chaweza kujitengeza chenyewe. Kila kitu wataka waone nyumba yako yalia ina msiba au ina habari za kushtusha ulimwengu, kufurahisha wabaya wako na kuhuzunisha wazuri wako, na vile vile au kuna jambo lishaharibika na kutengezeka sasa, si leo wala si kesho, ni mpaka lihakikishe jambo kama hilo limemaliza ulichonacho katika mali au katika pesa. Umekuwa fukara wewe, watibu mtu mpaka wa fukara. Urongo likiwa linamsibu mwanayo, mkeo, mzee wako, wewe, nduguyo, utakwenda mbio. Hapana tena kulala, hapana tena nini, hapato tulia, lazima watu ende mbio. Watu watamaliza mahospitali mpaka ya nde natahadharisha ulimwengu wa watu au watu wenyewe, ni lazima ujitetee, ni lazima uwe na kinga, kinga cha kuzuia usijiharibie kuharibikiwa, wala usiharibiwe ukaharibikiwa. Ndio inaitwa fungo. Fungo katika kila jambo lako jifunge. Bila shaka atakuwa hujui maana ya kujifunga nini, lakini tutafute sisi matwabibu. Nitafute mimi MZIMLE Kaimu Idarus, nikufungie kila jambo lako. Ukiwa na shamba latakafungwa, ukiwa na nyumba atakafungwa, ukiwa na mke au mume atakafungwe, ukiwa na riziki, kazi, biashara, cheo kifunge, ukiwa na mimba ifunge, ukiwa na kizazi kifunge. Kwa sababu watu wengi sasa hii wimbi la bahari linavyoyumbisha vyombo, vingine vikasalimika, vingine vikaghariki, vikazama, ikawa hasara kubwa kwa mwenye chombo hicho. Sasa msingojee, kwa sauti yangu hii ya MZIMLE, msingojee mambo yakawapata. Kimbilieni tahadhari kuzuia yasikupate. Leo ukishafutwa kazi, kuitafuta kazi ni kazi. Kuna mengi sana waweza yapoteza katika kule kutafuta kazi tena. Kuna bwana mmoja anieleza kuwa hati yeye alifutwa kazi, kisha pale pale mahali yeye akaenda akapply tena kazi, akaambiwa atapewa kazi na bosi aliyekuja mpya, lakini akamwambia mpaka unipe pesa kadhaa ndio.